Akaniaga mimi naenda kazini.
Mm.
Mwenye nyumba ametupatia siku kama wiki moja anakuja kukaa kwenye hiyo nyumba.
Yeah. Mm.
Mume wangu akaniambia aje, ngoja nikatafute chumba. Akaenda mazima, mwanaume kuonekana.
Akurudigi.
Akurudi. Sasa mwenye nyumba amefika, kwanza nikasema usiku wazo likanijia, huyu baba akifika asubuhi na vitu vyake bado niko humu ndani.
Mm.
Yaani hapa nitaaibika vibaya mno. Nikamwomba, kuna kabinti tu alikuwa na zao mbili, nikamwomba hapo nikamwekesha vitu vyangu usiku.
Mm.
Nikawaza sasa hapa niende kwa shemeji yangu Mwembeni huko. Na penye shemeji sikumkuta, sijui alienda machimbo ya wapi, mwanamke naye alalamika, jamani mimi hapo ni shemeji yako haonekani na maisha magumu.
Mhm.
Nikasema tukae tu hivyo hivyo nijihifadhi.
Okay.
Tukae tu nijihifadhi. Sasa akaniambia imekuwaje, nikamsimulia.
Mm.
Akasema sasa mimi nikamwambia hebu twende kijiji fulani, nisikia mume wangu anasimulia waga anafanyia huko kazi. Twende tukafaje, nikamwangalie.
Watoto hapo wako wapi?
Ninao pale sasa kwa yule mama pale.
Ya, umeenda nao?
Nimeenda nao. Ila kuna kijana mmoja alikuwa sasa maisha yalivyozidi kuwa magumu na alikuwa na akili nzuri, akaona aanze kuwa anasoma soma kwa marafiki.
Okay. Mm. Okay.
Anakaa tu kwa watu watu.
Mm.
Sasa nikawa na hao wengine sasa walikuwa kama wanne.
Yeah. Mm.
Tukafunga mwendo sasa kuanzia saa 1 tukaenda kwenye hicho kijiji ni mbali.
Mm. Yeah.
Tukafika pale kwenye saa 5. Tukaanza kuulizia, jamani tunamtafuta fundi fulani anaitwa fulani na fulani.
Yeah.
Huyo fundi yupo kabisa. Jamani mimi nilijua hivi ameliwa na simba.
Mhm.
Kwa sababu sikuwa nafanya kazi za porini.
Yeah.
Nikawa nalia nasema mume wangu alishaliwa na simba. Kwani ameenda jumla?
Okay.
Sasa alivyoniambia yupo, kwa kweli machozi yalinitoka.
Mm.
Kwa sababu nimeshatabisha moyo wangu, nafikiria sasa mume wangu ameliwa hata na simba. Kumbe mwanaume mume wako yupo kwa mama mmoja mpika pombe.
Mm.
Ndio wako na huyo mama wanauza pombe.
Yeah.
Yeye ndio nani usijua kuuliza miziki hapo mume wako.
DJ.
Ndio DJ sasa ameolewa sana huyu mama mpika pombe.
Mm. Okay.
Yaani roho iliruka kabisa.
Yeah.
Baadaye wakaenda kumuita, tukaongea tu hapo njiani, kama mume wangu imekuwaje, mbona umenikimbia na watoto umenikimbia, sina hata pa kujihifadhi, nateseka hivi kweli mume wangu.
Mm. Mhm.
Mimi najua tumeliwa na wanyama porini nalia. Yaani upo tu kabisa, hata una wasiwasi kuwa na watoto au vipi? Hata ujue niambie watoto labda tufanye moja mbili tatu.
Mm.
Hamna, ukaniachia na anga mwenyewe.
Mm.
Eti mimi sasa naona maisha ni magumu, hela sina, mimi sasa nije kufanyeje? Niliona tu na wewe upambane tu.
Yeah. Mm.
Pambane kasema kweli kabisa kama nikupambana kwa hivi na ndio umeshatekwa na siku umetekwa kwa mama mpika pombe jamani. Eti mimi natafuta maisha.
Mm.
Nikasema maisha yatafutwa hivyo, watoto wanalia hivyo, kweli maisha utayapata?
Mm.
Umeteza na watoto unasema eti unatafuta maisha, watoto ni baraka. Teseka ukiwa hata na watoto wako.
Mm. Okay.
Wewe unakimbia watoto, hiyo baraka utaipata wapi?
Mm.
Akasema wewe tulia tu hapo hapo ulikofikia.
Mm.
Basi nikakaa pale, amani inanikosea, nikawa tu mvumilivu.
Yeah.
Sikutaka kwenda kufanya vurugu kwa yule mama.
Mm.
Nikasema ngoja tu nivumilie.
Mm.
Sasa nikawa naweza niende nyumbani kwetu tena nirudi nyumbani. Nauli yenyewe sasa inanikosa.
Mm. Mhm.
Nifanyeje sasa? Baadaye bibi yangu akawa amefariki, kizaa mama.
Mm. Okay.
Bibi alivyofariki ndio nikawa nikatuma watu, jamani, nikamwambia ni huyo nani fundi, mimi huku nimepata msiba lakini sina hata nauli, anitafutie kwa nauli niende kwa bibi msibani.
Mm. Mm.
Ukizingatia mimi ni mjukuu wa kwanza.
Mhm.
Kweli akasikiliza akaja.
Yeah.
Alipokuja akaniambia, hivi wewe kweli utarudi? Nikasema mimi nitarudi, kwani sirudi?
Mm.
Akawa ameshakuwa na hofu.
Yeah.
Na mimi kwa kweli nilikuwa nimeshachoka.
Yeah.
Nimekaa pale, nikawa nimeshachoka. Mke mwenzangu analalamika maisha magumu na mimi na watoto pale.
Ndio.
Basi nikaenda msibani, nikamsimulia mama kilichotokea.
Mm.
Nikakaa pale nyumbani, tulivyomaliza kuzika nikaja nikakaa nyumbani, mama akasema tulia hapa.
Mm.
Sasa kulingana na changamoto nao za wadogo wangu wanaona sina kila kitu, waliona nikikaa pale nyumbani labda sijui nitawafaidi nini sielewi.
Mm. Mm.
Wakaanza kunipa changamoto sasa.
Mm.
Ni kelele ni kelele.
Mhm.
Siri mimi nalia tu. Nasema jamani, hivi nilichokosea duniani ni kitu gani? Nikae nyumbani nipate amani, bado nasumbuliwa.
Mm.
Hivi nifanyeje?
Mhm. Mm.
Nikaona yamenishinda. Kwanza natukanwa, ninaolewa bila mahari.
Mm. Mm.
Naambiwa mimi sijawahi kutolewa nini?
Mahali.
Mahari. Kwa hiyo sina thamani pale nyumbani.
Okay. Ila ni nyumbani kwenu.
Basi nikaona nyumbani kwetu.
Mhm.
Unaona sasa.
Mm.
Sikio nilia sana. Mama kaniambia sasa nenda ukae Mwanza. Kuna pale kuna mwaro wa dagaa pale.
Mm.
Na ilikuta sasa hapo nimeshakaa hapo kama miezi 4 hivi, nilikuwa nafanya shughuli zangu, napikia mafundi.
Yeah. Mm.
Napikia nishapata kera kangu hivi, mama naka niongezea, nikaja Mwaroni hapa na watoto wangu sasa.
Yeah. Yeah.
Nafika hapo Mwaroni nikakutana na mtoto wa mjomba.
Mm.
Akaniambia, binamu, Umekuja Mwanza ila nimesikia changamoto zako.
Mm.
Nikasema nimekuja Mwanza nifanye biashara dagaa binamu. Sasa nimeshaingia pale Mwaroni pale.
Mm.
Akaniambia yani kwa kweli hapo umefanya vizuri kunikuta hapa.
Mm.
Yaani shida zako zote zinaenda kuisha.
Okay.
Umekuja na mtaji? Nikasema mtaji nimekuja nao.
Mm.
Nikamweleza mtaji nilionao.
Mm.
Akaniambia, nikampa. Akasema yani sasa wewe hapa, mimi hapa ni meza yangu. Akanyosha kabisa meza.
Mm.
Akaniambia unaona ya malori haya, sisi yani ni watu waaminifu na sisi tuna wateja.
Mm. Okay.
Kuna watu wako Arusha, wako Dar es Salaam, Kigoma na sehemu mbalimbali na Manyara huko.
Mm.
Mimi nitakuunganishia, nitachukua mzigo, nitakupelekea hata Arusha. Yani nikikufanyia biashara tilipu mbili, unanunua na kiwanja.
Okay.
Sasa nilivyosikia no kiwanja, nimeshateseka kwenye majumba ya watu mpaka kubwa unanipita, sina hata nyumba wala nini.
Mm.
Nikapata shauku, nikasema hapa sasa nimetoka.
Mm. Okay.
Nikampa ile hela.
Bei gani? Kiasi gani?
Nilimpa milioni 1.
Ah, milioni 1. Mtaji wako wote.
Wote nikampa, yani nilikuwa hata yani nilitoa tu, kulikuwa na pembeni ambayo nilipa nyumba miezi 6.
Okay. Mm.
Tena akasema umefanya vizuri kwa miezi 6. Hii milioni ikikunushia mara mbili, yani unatokamo, unanunua kiwanja, unajenga na nyumba yako binamu.
Okay.
Umeshateseka sana vya kutosha.
Mm.
Na mimi nikasema ya afadhali.
Okay.
Sasa nikamwambia sasa ngoja nifuate watu wangu, wakati sikuja na watu sasa niwaacha Musoma.
Mm.
Nikasema sasa nimeshapata chumba, ngoja nifuate watoto. Kawafuate tu. Haya, nikawaleta sasa.
Mm.
Watoto sasa, si nilimpa mwezi wa 12 hizo fedha.
Fedha. Okay.
Ilipofika mwezi wa kwanza nikamwambia binamu, naomba hata 100,000, watu wanataka kuingia shule, ninunue mahitaji ya shuleni, watu waingie shuleni.
Mm. Mm. Okay.
Akanijibu hivi, mimi sina hela.
Mm. Mm.
Nikasema ni matani, huna hela?
Mm.
Mwezi mmoja huna hela. Mimi sina hela. Nimlangua dagaa, nimepeleka Manyara, wamesema zile dagaa ni mbaya.
Mm.
Nikamwambia binamu, kama hizo dagaa ni mbaya, waambie basi wazirudishe, mimi niziuze tu hata reja, hata hiyo chakula cha kuku.
Mm.
Akawa mkali.
Mm.
Akaambia dagaa sio misumari.
Yeah.
Tena usiniletee za kuleta. Sasa kibaya kumbe hatukuandikishana, mimi si nilimpa kama ndugu yangu.
Yeah.
Akasema kwani tuna maandishi wapi?
Mm.
Kwa kweli nilizidi kuchanganyikiwa.
Mm.
Nikasema sasa hapa ndio sasa mwisho wa maisha yangu, nifanyeje Mungu wangu? Hela ambayo nilikuwa namba ingenisaidia ndio hii imeenda kuliwa.
Okay, okay.
Nikakaa hiyo miezi nateseka na hivyo hivyo, narumbana naye Mwaroni, jamani nipe hata 500 mimi watoto wakale. Sasa ingine natoka 1000 hivyo hivyo ananipa, huku nalia kabisa.
Mm.
Huku ananitukana. Yaani mimi hujanipa hela yako usinisumbue, mimi sina hela, sijui ni nini.
Mm.
Mwezi ukafika sasa, nyumba kodi hamna sasa.
Okay.
Nikamwambia binamu nipe hela basi nikalipa sehemu nyingine chumba cha bei ndogo, bado hataki.
Mm.
Nikamshtaki ofisini hapo Mwaroni.
Mm.
Mwaroni hivyo mshtaki ananiambiaje? Mimi huyu mdada huyu amenipa 500,000 na 500,000 zake hizo nilishampa zingine.
Mm.
Nikasema jamani, binamu una akili mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Ndio hiyo hiyo nayokuambia. Hawa tuna basi nipe basi hata baki. Bado napiga zile tarehe za mbalimbali zile.
Okay.
Tarehe ikifika anasema hana hela.
Mm.
Wakipiga simu haonekani. Nikama hapo nikaenda ofisi ya mtendaji hapo nani Kirumba hapo.
Mm. Okay.
Basi siku ya kwanza akaja sijui na 70,000.
Mm. Mm.
Na penyewe anasema alishanipa hela zingine na hajawahi kunipa.
Okay.
Nikasema haya sasa nipe zingine utanimalizia. Akapiga tarehe nayo ya mbali hivyo hivyo.
Mm.
Kila sasa hiyo tarehe ilipofika wakimpigia simu mimi naumwa, afu mimi naumwa, sijui mara niko wapi.
Mm.
Sasa nikaona viongozi nao sasa wanakuwa wakali, mimi nikaachilia mbali.
Okay.
Nikasema Mwenyezi Mungu anajua kama nimeteseka nikiwa mtoto, amelinda moyo wangu mpaka nimefikia sasa hivi, hela si kitu, nitapata hela.
Mm. Mm.
Nikawa nimemwacha.
Okay.
Sasa ndio nikazidi kuingia kwenye changamoto, Msamaria ambao tumepangana jirani ananipa chakula hivyo na watoto hivyo hivyo.
Yeah.
Baadaye siku moja nikalia sana, nikapiga simu nyumbani, nikasema mama, sina pa kuishi sasa hivi.
Mm.
Mama nilivyomwambia nesa ndio akapata pressure kabisa.
Mm.
Sasa nifanyeje? Basi mama ikabidi anitumie hela alienda kukopa huko akanipa hela kulipa miezi 4 chumba cha 20,000.
Mm.
Sawa, nimelipa chumba cha 20,000.
Mm.
Lakini sasa changamoto zinazonikuta, kwanza nimepanga nyumba ya mlevi.
Yeah. Okay.
Akitoka kulewa ni kupiga milango.
Mm.
Mpaka sasa hivi nyumba yangu jamani, mlango una litundu likubwa nimeshashindwa hata kuliziba.
Okay.
Changamoto zinakuta hela sasa imeisha ya kodi, nifanyeje?
Yeah.
Nikaona hapa ni kazi sasa, nifanyeje?
Mm.
Nikianza kutafuta, naanza kutafuta mashughuli sasa. Nenda naulizia, jamani, natafuta hata mashughuli hata kwa Waarabu wa nini, nimeshakuwa mtu mzima, kwenda kuajiriwa kwa watu wadogo wadogo haifai.
Mm. Mm.
Mahoteli wataka mabinti.
Mm.
Nikasema ila Waarabu hawabaguagi na Wahindi, unawafanyia nini kazi?
Yeah.
Unaenda kwa wenyeji.
Mm.
Ukienda hata sasa unaambia hata umemkuta labda mbaba wa Kiafrika, nifanyie mpango kwa Waarabu Wahindi, wenyewe wanakuambia mambo mengine, wanakuambia njoo tuyajenge kwanza.
Mm.
Sasa kuyajenge kwanza, jamani, kujengaje hivyo kwanza? Anakuambia mambo ambayo stahili hata kwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Sasa nilio changamoto kanikuta hivyo hivyo, nikawa tu nimekaa sasa nashindwa nifanyeje sasa.
Mm.
Basi sasa, yani nimehangaika mpaka saizi watoto wangu wengine waliacha shule,
Mm.
mwingine mpaka ameachia form 3 asomi.
Okay. Mm.
Huyu mwingine wa mkubwa huyu alifikia la pili kwa ajili ya changamoto hizo ameshindwa kujiendelea.
Mm.
Hao wadogo nao ni changamoto, mara mama hatuna viatu, mara hela ya tuition wanataka shule, mara sijui hela maji ya mlinzi, wakati watu waenda shule hawajala.
Mm.
Unakuta mpaka hata wanangu wanapepesuka kabisa. Wanashindwa saa ingine kwenda shuleni kwa ajili ya hali ngumu, sina chakula, sina nini.
Mm.
Ukimwambia jirani kwa mimi, wewe ndiye una shida, yani mtu ajui wewe unakosa hela, jamani, naomba mnisaidie. Na watu wanakufa, wanakufa na njaa, hawakuelewi.
Mm.
Ndugu nao ndio wameshakuwa wakali, hawataki hata kusikia simu yangu.
Mm.
Ukipigia mtu simu anajua tu sasa labda ni wa shida. Saa ingine nimetamani hata kumsalimia mtu, lakini simu anaiogopa.
Mm. Okay.
Kuna nini? Yani mtu anakuitikia hivyo.
Mm.
Na ndugu mpaka wana uwezo, lakini sasa yani nimeshakuwa kama kakero fulani hivi.
Yeah.
Unaona? Sasa napata changamoto nyingi. Ndio sasa nimeanza kuingia kanisani kutokea na mkutano.
Mm.
Mkutano ulitokea Daniel Moses Kulola.
Mm.
Ndio sasa kama nina wiki 3 tangia sasa nimemkabidhi Mwenyezi Mungu maisha yangu.
Okay.
Nikasema niache changamoto za dunia, nimeshateseka makaburini, fie makaburini. Nimeteseka mambo mengi ya waganga nimepitia.
Mm.
Nimeingia kanisani, nimeanza kusali, Mungu ananifungua, lakini bado changamoto zinanikuta sana.
Mm. Mm.
Ndio hivyo sasa.
Okay, sawa. Kwa hiyo una watoto wangapi?
Mimi na watoto watano, ila naoishi nao ni watoto watatu.
Watatu.
Watoto watatu.
Wengine?
Kuna huyo ambaye aliacha form 3 yuko tuko Geita huko.
Mm.
Kuna mwingine ndiye alikuwa ameshinda form 4.
Mm.
Akawa naye hela ilikuwa imeshindikana, lakini amepata nusu, ndio ameenda tarehe 28 ndio akawa ameenda shuleni.
Mm. Eh. Ah, okay.
Na penyewe amefika huko anasema changamoto, mwalimu wa somo lake hayupo. Yaani bado inanipa tena mawazo.
Mm. Hao wengine ni wadogo wadogo.
Kuna wadogo wa darasa la pili na binti mkubwa tu.
Mm. Wenyewe wanaenda shule.
Waenda, yani wanaenda kwa kusuasua.
Ah, okay.
Siku wamekosa chakula hawaendi kwa sababu wanakutwa wali mpaka wanashindwa hata na kuamka. Magonjwa sasa.
Mm.
Wanaugua wanakosa hata jinsi ya kuwatibu. Yaani mtu anampa ni mapanado, ugonjwa unazidi. Yaani hata kuna mwingine nimemwacha tu nyumbani hapo amelala.
Mm. Okay, sawa. Tunashukuru kwa ushuhuda wako, lakini tumeona pia umemkabidhi Mungu maisha. Hicho ni kitu muhimu na kitu kikubwa zaidi, kwa sababu kwa muda ambao umehangaika tuseme na dunia, shetani amekuwinda miaka mingi sana tangu ukiwa mdogo, amekuletea shida nyingi.
Ndio. Mingi mpaka
Shetani waga anatumia tu watu. Sehemu ya kwanza atatumia mtu, hatua ya pili atatumia mtu, hatua ya tatu atatumia mtu. Kote huko hao waganga nani nani wote hao walikuwa ni wa kwake, na alikuwa sababu zake ni hizo. Mpango wake unakuwa tu ni kufanya tu watu waishi vibaya, yani wakose ile amani na furaha ile ambayo inatokana na Mungu ile.
Ni kuharibu. Yaani
Kwa hiyo lakini Mungu ni mzuri.
unaweza hata koja hata.
Kwa hiyo kwa watu ambao umefikia, kama umemkabidhi Mungu maisha, umefanya kitu kizuri. Na kwa sababu Mungu ni mwema siku zote, ni mzuri. Pengine alikuwa anasubiri hiyo uamuzi wako wa wewe kwenda kwake mbele zake. Alafu baada ya hapo sasa ndio yeye afanye, aanze kuoperate yeye katika maisha yako. Wale sio walikuwa mwingine shetani kule. Kwa hiyo umefanya kitu kizuri kumkabidhi maisha, na yeye kwa sababu yuko okay, yuko vizuri. Dunia yote ni ya kwake. Yani sijui mali, pesa, nini, yani dunia yote hii ni ya kwake. Kwa hiyo anakwenda kukupa maisha mengine ambayo hukuwahi kuyaishi pengine, au ulikuwa unatamani uyapate. Kwa hiyo anakwenda kukupatia hivyo. Pia katika hilo pia kuna ameamua kukukutanisha na sisi. Sisi hapa nazungumza mimi pamoja na watu ambao wanatazama hapa kipindi, kwa sababu katika watu ambao wanatazama hapa kuna watu pia ambao amekuinulia hapa, pia kuna watu watakuinulia ambao watakupigia simu, watakusaidia katika changamoto ambazo hizo ulizonazo hapo, watakuvusha kwa namna moja au nyingine, kukusogeza katika hatua nyingine. Yote Anayafanya yeye mwenyewe. Kwa hiyo yote atakaye kupigia simu hivi usifikiri kwa akili yake, ujue ni Mungu amemgusa, amemuongoza aweze kufanya hayo yote. Kwa hiyo sasa usina simu? Basi tutajie namba yako ya simu ili mtu aweze kukupata kwa urahisi.
07.
Simu iko wapi? Iangalie hapo, tuangalie pale ili tukumbuke kwa urahisi.
Sijui nitakumbuka 07 37.
Imezima? Au ilizima?
Nilikuwa nimezimisha. Hebu nimekumbuka. 07 62 37 80.
Ngoja hii mtoe. Ngoja tuangalie kwanza ndio utaje huko vizuri.
Itaje, mimi naiona.
Nimefanyeje tena?
Itaje.
Nitaje?
Leta hapa. Ni 07
62 37 80 64.
62 37. Hiyo ndo namba. Kwa hiyo tunairudia tena ni 07 62 37 80 94 64, sio 90, ni 64.
64.
Kwa hiyo hapo pia nitaiweka kwenye nani hapo? Kwenye video hapo. Sawa. Kwa hiyo mama, tunakushukuru kwa yote, kwa muda wako ambao umetupa hapa, lakini Mungu ni mzuri always. Umempa Yesu maisha, si ndio?
Nimempa Yesu maisha yangu.
Yesu hajawahi kuangusha mtu kwenye yani huwezi, hakuna mtu ambaye anampa maisha Yesu alafu Yesu akampa mgongo. Hamna kitu cha hivyo. Kwa hiyo Yesu waga ni mzuri always. Kwa hiyo ukishampa maisha naye ndio ambacho anakitakaga, basi atafanya chochote juu yako, atahakikisha uchumi wako unakuwa vizuri, watoto wako wanasoma, ile amani na furaha ambayo ulikuwa umeikosa kwa miaka mingi. So Yesu Kristo anakwenda kukupa na kurudishia. Kwa hiyo atakuinulia watu ambao watakava hivyo vyote. Lakini katika vyote ambavyo utakutana navyo, muhimu zaidi usije ukarudi nyuma katika imani, kwa maana usije ukamwacha, yani ukakutana na changamoto fulani alafu ukasema mimi bana niende tena kwa waganga.
Hamna, siwezi.
Utakiwi hivyo, umeelewa eh? Kwa hiyo tunakushukuru kwa hilo. Kwa hiyo tunakushukuru pia na wewe mtazamaji. Lakini mama ana simu ya kawaida, haiko WhatsApp. Hii hapa ya kawaida, haiko WhatsApp, haina WhatsApp. Kwa hiyo ukimpigia hata kama uko nje ya nchi, mpigie kwa simu ya kawaida kwa sababu haiko WhatsApp. Pia labda nikutajie namba yangu kama una shuhuda, una hivyo labda uko wapi kwa ajili ya kunipata. Namba yangu ni 06 72 92 30 92. 06 72 92 30 92. Ukiwa popote, uko Tanzania, uko mkoa gani, uko Kenya, uko wapi, una shuhuda, una mapito ambao unatamani kushare na watu, pigie kupitia hiyo namba. Namba yangu iko WhatsApp. So pengine kama ukitaka kumfikia mama kwa njia ya WhatsApp umeshindwa, unaweza kuwasiliana na mimi pia, mimi nitamfikishia mama. Kwa hiyo Mungu akubariki sana.